Upande wa Monduli unahisi ni kipi ambacho Edward Lowassa wakati wa uhai wake, lakini pia akitumika kama kiongozi katika upande wa Monduli ameyafanya?
Edward Ngoyai Lowassa tangu awe mbunge wa Monduli mwaka 1995 mpaka mwaka 2015 ni mtu ambaye amekuja kuintegrate au kuunganisha jamii na maendeleo. Ukijaribu kuangalia awamu nane za viongozi ambao wamewahi kuongoza Monduli, utakuja kugundua kwamba Edward Lowassa alikuwa ni mwanafunzi mzuri sana wa Edward Moringe Sokoine, kwa sababu alikuja kuendeleza kile ambacho Edward Moringe Sokoine alikifanya, lakini akakifanya kwa ubora zaidi na akaongeza mengi sana. Ukizungumzia jimbo la Monduli miaka 1990 kwa mujibu wa historia ambayo tunapewa na wazee, lilikuwa ni pori ambalo halikuwa na barabara inayounganisha pamoja na mji wa Arusha. Ukizungumza kuhusu swala la elimu kwa jitihada zake za kuhamasisha jamii kuchangia maendeleo, kipindi cha Edward Ngoyai Lowassa akiwa mbunge wa Monduli kulipatikana shule 21 za kata na zote ni shule za bweni. Lakini pia ni kipindi ambacho vijana wengi wa Monduli walihamasishwa na kuonyeshwa fursa katika karia ya ualimu na wengi walienda kusoma ualimu wakapata ajira sehemu tofauti tofauti za nchi. Zungumzia jitihada za Lowassa katika kulinda malisho ya mifugo kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa wafugaji. It was wonderful. Masuala ya barabara great, lakini Edward Ngoyai Lowassa atakumbukwa milele kwenye masuala mazima ya kugusa maisha ya mtu mmoja mmoja, hususan kwenye swala la kiuchumi. Ni mtu ambaye alikuwa tayari kusaidia, kutoa chochote alicho nacho kwa ajili ya kumsaidia mwanamonduli yeyote yule bila kuona wivu. On top of that, Edward Ngoyai Lowassa pia amepambana kwenye masuala mazima ya afya. Aliacha Monduli mwaka 2015 ikiwa kila kijiji kwenye vijiji 62 vyote vina zahanati, lakini kata 20, kata almost 15 zina vituo vya afya, jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakumbukwa kwa mengi zaidi, lakini tutamkumbuka Edward Ngoyai Lowassa kwa umahiri wake wa hoja, yani kujenga hoja na kusimamia kila anachokiamini kwa ajili ya maendeleo. Siku zote alikuwa akipambana kufundisha Monduli kupinga na kupiga vita umaskini, kwa sababu umaskini ni moja ya vitu ambavyo yeye alikuwa anaamini kwamba inaweza ikakudhalilisha na kudhalilisha utu wako na kumfanya binadamu ashindwe kufanya yale mambo ya msingi ambayo yangetakiwa kufanya ili kuweza kufikia matamanio yake.